Mbinguni hatuna DJ. Mbinguni tuna mtu wa kusifu na mapambio. Je, na wewe unahitaji mkate? Zuia. Kusifu na kuabudu. Unahitaji mkate? Asante. Je, na wewe huu mkate unahitaji? Usipige. Unahitaji mkate? Hapana. Sawa. Je, na wewe unahitaji mkate? Inaonekana kizazi hichi ni cha nyoka. Maana Bwana amekuja kuwaokoa na mnakataa wokovu. Mgeukie jirani yako, mwambie huyu ni nani? Kaka, is it your girlfriend or not? Or is Pasha? Huyu pia naye hajiamini. Maana tazameni, mkate huu unaokoa maisha yako usiku wa leo. Je, unahitaji mkate dada? Dada, unahitaji mkate? Au ni kwa kuwa mikate hii ni ya kuoka? Nahitaji ile ya kuvunja kwacha au hii ya kuoka? Wapo watu wanahitaji mikate lakini wamekaa regular. Nilichogundua VIP na mashauzi. Kijana, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji mikate?
Hapana mwalimu,
Kwa nini upo hapa?
nahitaji mkate wako.
Haueleweki. Nenda Galilaya kuambia wana wa Israeli umeshindwa kumtetea Yesu. Ondoka. Je, na wewe unahitaji mkate?
Ndiyo mwalimu.
Mimi sio mwalimu. Mimi ni Yesu. Unahitaji mkate?
Lakini wewe ulisema wewe ni mwalimu wetu.
Ah, bila shaka na wewe nilisahau, na wewe ni mwalimu na hawa ni kondoo. Kamata mkate, rudi nyumbani na usiwaambie watu habari hii. Kimbia. Na wewe umo? Na wewe unahitaji mkate?
Ndiyo, nahitaji mkate.
Lakini huu mbona kama umetoboka? Ni nani huyu ameutoboa? Je, ni watu wa regular au VIP? Pelekea watu wa regular waambie kwa nini mmetoboa mkate huu? Pelekea. Na wewe umo tena? Na hata huu umetoboka, ni nani ametoboa? Regular. Pelekea regular waambie kwa nini umetoboa mkate wa Bwana? Nilikuruhusu uende nyumbani, unafanya nini hapa?
Lakini mwalimu, mkate wale pale mtamu sana. Nilikuwa naomba uniongezee mkate mwingine.
Nenda kaeneze injili hii na kwa watu wengine. Waambie mkate huu ni wa kuoka wala sio wa kukaanga. Kimbia. Msirudi tena, kimbieni. Kimbieni nyumbani. Msicheze vibaya njiani, mtagongwa na magari.
Bwana, mimi sihitaji mkate.
Naam. Unahitaji nini?
Nilikuwa nauliza katika mkeka wangu huu wa kubeti, je, nimpe Arsenal au Liverpool?
Ndio. Cox.
Naam.
Tulieni, tulieni, tulieni nawaambia. Msipige makofi maana nyinyi sio mashahidi wa Yehova. Narudia tena, tulieni, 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 msicheke. Maana hii haiwahusu. Ndio.
Bwana, nilikuwa nauliza katika mkeka wangu huu ili kesho niamkie supu. Je, nimpe Arsenal au Liverpool?
Cox.
Naam.
Nani anaongoza ligi?
Arsenal.
Basi ya Arsenal mwachie Arsenal na ya Liverpool mwachie Liverpool. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wayo, wayo, wayo.
Ladies and gentlemen.
Piga tena jirani yako makofi. Mwambie umemwona Yesu. Umemwona Bwana.
Wanangu wa kubeti.
Cox, wasiwasi wangu.
Oya.
Yesu amevaa kikoi.
Alafu ukiangalia ndani eti Yesu ana boxer Calvin Klein.
Jamani kwema. Mimi naitwa Mgogo Mtata kwanza mwanataule. Nili mwana mdodo sana. Yonene takayo tseneka yomtenge. Kula mvumi makulumisheni tawelu che tenye. Cox, movie ya Yesu imetafsiriwa na lugha nyingi sana.
Oya. Ndio. Ndio.
Sasa kuna kipande mimi napenda Wagogo alitafsiriwa pale. Wakati Yesu anatoka, wakati Yesu amepata majaribu na nani? Na shetani.
Na shetani.
Shetani alimuita Yesu mpaka wapi?
Mpaka
Milimani juu kabisa. Akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mkate huu, ageuza jiwe hili kwa nini?
Mkate.
Nikawaza tafsiri pengine labda angekazia kwenye kidogo. Yesu akawala ku Galilaya. Yakapita mpaka kuchinanga nanga kabisa kumulima. Yakabona shetani yali mabwe. Akamulonjela shetani. Wanogogoli mwana wa Mulungu. Mwana nini? Sema mwana wa Mulungu. Pitulia diibwe iwe mkate. Yesu akamwambia hivi Yesu, abwe shetani kumuona mbona ule? Yaani kwamba kumuona mbona ule. Ukiesane ni wa mikate. Ukiesane yani kwamba yani ni mjinga, ni mpumbavu, ni mjinga sana, yani kumuona mbona ule. Shetani akamwambia ulichinze Yesu. Nene bahana kupela majumba na kupela chila chinu. Note note aino ibwe iwe mkate. Yesu akamwambia leche tizo gagwe. Anene ni mwana mlume, anene ni mtutu. Simulia hiyo ibwe, simulia mikate, bali kwa neno la Mungu. Makofi tafadhali. Ladies and gentlemen,